Hali gani na karibu mtazamaji wa 2GENDAH TV katika mwendelezo wa matukio mbali mbali yanayotokea nje na ndani ya Tanzania. Kubwa hii leo kutokea mji wa Glasgow nchini Scotland, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amekutana na kufanya mazungumzo na mjumbe maalum wa Waziri Mkuu wa Uingereza Lord John Walney katika masuala ya biashara kati ya Uingereza na Tanzania. Katika mazungumzo hayo Walney amezungumza na Rais Samia Suluhu Hassan ni kujitambulisha akiwa na jukumu la kuwa kiungo kati ya nchi hizo mbili kuhusu masuala ya kibiashara, uwekezaji na utalii. Amesema kukutana kwake na Rais Samia Suluhu Hassan kumempa fursa ya kujua vipaumbele vya serikali ya Tanzania ambavyo vitamwezesha kuwashawishi zaidi wafanyabiashara wa Uingereza kuwekeza katika sekta ya biashara na utalii nchini Tanzania. Kwa upande wake, Rais Samia Suluhu Hassan amemshukuru Walney kwa uamuzi wake wa kukutana naye na kujitambulisha kwake, kumweleza kuwa serikali ya Tanzania ipo tayari kushirikiana na serikali ya Uingereza katika kuchochea biashara baina ya nchi hizo mbili. Rais Samia Suluhu amesema serikali ya Uingereza na Tanzania zimekuwa na ushirikiano wa kibiashara kwa muda mrefu, ambapo Uingereza ni moja kati ya nchi zinazoongoza kuwekeza nchini Tanzania. Hivyo kupitia mjumbe huyo kutaongeza fursa zaidi za kibiashara katika kukuza ushirikiano wa uchumi na Uingereza. Hiyo ndio taarifa kutokea mji wa Glasgow nchini Scotland katika mkutano wa COP 26 ambapo kesho Rais Samia Suluhu Hassan ataweza kuhutubia katika mkutano huo. Kwa hiyo tunakushauri tu usisahau kusubscribe, kushare na kulike 2GENDAH TV kwa habari na matukio mbali mbali.